Asa leo bora ya jana, nimetoka kazini mapema sana, lakini nikapitiza chooni kwa sababu mkojo ulikuwa umenibana. Nilichokuta huko chooni, da, wakati nipo nakojoa kwenye boxer zangu ambazo nazianikaga nikishaoga, nikaona vitu vyeupe, nikavigusa vinanata. Mimi humu ndani tunaishi wawili tu, mimi na mdogo wangu. Kwa hiyo ujinga atakuwa kafanya mdogo wangu. Siku ikaisha, leo nikasema namchunguza, huwa anaita mwanamke gani mpaka anakuwa anafutia boxer zangu. Mdogo wangu mwenyewe ndio huyo hapa, muda wote yuko busy, anafuatilia peji za ngono, anapenda sana wanawake toka nimemleta da, na nilipanga nimtafutie kazi. Kwa hiyo akiwa na tabia mbaya ataenda kuniaibisha kwenye ofisi za watu huko. So ilibidi leo nimchunguze ili nipate uhakika kama kweli analeta mwanamke, ilimradi niweze kumfundisha asije akaniaibisha kwenye ofisi za watu. So nikamwaga kama naenda kazini, lakini sikuenda kazini. Naye nilivyoondoka tu hakuchukua time. Kumbe bwana sio mwanamke wala cha nini, ni yeye tu mwenyewe na maamuzi yake. Akachukua zake mafuta, then mimi nikarudi wakati huu baada ya kuona movement ndani. So sikujua kinachoendelea, lakini mtu yuko chooni bwana. Du. At least angekuwa hata msichana. Mafuta na sabuni.
Hata niongee. Hapana. Wewe, hata niongee. Hata niongee. Hata wewe usiniulize.